Kwa umoja wetu, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya kisiasa, watendaji wa serikali, watendaji wote pamoja na waandishi wa habari, tuhakikishe mkoa wetu unakuwa namba moja katika hili zoezi. Siku zimebakia chache na mafunzo yanaendelea yanamalizika. Kwa kuwa zoezi liko tarehe 23 na muda umeisha, wananchi wanapaswa kupewa elimu juu ya sensa, waelezwe umuhimu wa hii sensa. Wameshaanza kuelezwa, lakini tuendelee kusisitiza ili ikifika siku ya siku zoezi lifanikiwe, na litafanikiwa wakielewa umuhimu wake. Tuwaeleze ili waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki. Ndugu washiriki, sensa ya watu na makazi ni utaratibu unaotumiwa na mataifa mengi duniani katika kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii. Lengo ni kwamba kila mmoja wetu ahesabiwe, kila mmoja wetu ajulikane, akiwa hospitali, akiwa shuleni, mpaka kwenye makambi ya majeshi pamoja na wafungwa. Pia kutakuwa na dodoso la huduma za jamii ambayo itakusanya taarifa za huduma za kijamii zilizopo katika eneo la kuhesabia, kama vile huduma za afya, elimu, maji, vituo vya huduma kwa ajili ya wazee, watoto na wenye ulemavu. Pia kutakuwa na dodoso la majengo. Dodoso hili litakusanya taarifa zote zinazohusiana na majengo, ikiwa ni pamoja na mitaa na anwani za makazi. Pia kutakuwa na dodoso la makundi maalum. Hili litakuwa mahususi kwa watu wote wanaolala maeneo yasiyo rasmi. Waandaaji wangu wa sensa wanihakikishie wataweza kuwahesabu vipi hawa vijana wanaolala mtaani, wanaolala kwenye madaraja, wanaolala kwenye korido za maduka usiku. Wamenihakikishia wote hao watahesabiwa. Kuta kwamba hata hayo maeneo ambayo hayana umeme kuna wananchi wanaishi na kuna namna mbadala wanazotumia kutatua changamoto ya kutokuwa na umeme. Kwa hiyo tuwashirikishe wananchi. Pale ambapo pana generator tutatumia generator. Pale ambapo kuna solar power tutatumia solar power. Pale ambapo kuna mahospitali tukaazime vifaa vyao ili mradi zoezi kukusanya taarifa katika maeneo ya kuhesabu watu yapatayo 3606 katika mkoa wetu wa Mara. Mafunzo kwa makarani na wasimamizi yatakamilika tarehe 19, siku mbili zijazo. Kazi ya kuandaa vifaa na uhamasishaji inaendelea kwa ngazi zote, na ndio hivi tumewaita, tunaomba uhamasishaji uendelee mpaka siku ya sensa.
Na sisi tunakuahidi kukupa ushirikiano mkubwa ndani ya misikiti yetu, ndani ya makanisa. Tutatekeleza ile agizo na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Nchi Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tutaendelea kulitangaza katika misikiti, katika makanisa mpaka litakapokuwa limefikia zoezi la kuhesabiwa. Sisi viongozi tunakuahidi wa kwanza tutakuwa kuhesabiwa, hapo takuwa.
Kwa hiyo sisi nataka nikuthibitishie tu kwamba wilaya ya Rorya tumejipanga vizuri, na mimi hata kwenye message nimewatumia, tuliongea na mkurugenzi na bahati nzuri tunaongea nao wote. Juzi nilikuwa Bugire kule mpakani mwa Kenya na Ikoma kule, na wazee wao wa kule, tulikuwa kwenye kilio, mjumbe mmoja alifariki. Na mimi kwenye akili yangu nikawaambia tu kwamba sensa ya mwaka huu ni tofauti na sensa za miaka mingine kwa sababu ipo kielektroniki. Ina maana kwamba kama hutahesabiwa hata jina lako halitapatikana, iko mbele huko, utajikuta humu kwenye nchi, watakuuliza wewe ni nani, umetoka wapi? Kwenye sensa upo. Sasa utapata haki gani kwenye nchi? Kwa sababu kama unaandika jina lako kwenye mtandao, sasa siku ukijitokeza wanakwenda hata Rorya, wanakwenda kwenye kata, mbona huyu mtu haonekani? Yuko wapi? Alizaliwa wapi? Alizaliwa wapi? Sasa watu wanatakiwa elimu hiyo pia. Na elimu hiyo pia naomba wanaohusika na sensa Mimi tulialikwa na Mheshimiwa Dar es Salaam kama viongozi wa mila, tulipewa semina na tunaifanya kisiri. Tukishawajulisha wale wazee wanakutana, wanaongea, na kwenye vilio pia wanaongea, tunakutana kwa urahisi. Kwa mimi nakuhakikishia tu kwamba tumepokea wito wako na tutafanya hiyo kazi vizuri. Tunaomba tu ushirikiano na watu wa serikali.
Tutakwenda kushirikiana na nyie na serikali kwa ujumla moja kwa moja kuhamasisha wananchi ili kuleta tija, ili siku itakayotolewa matokeo kama unavyosema mkoa wa Mara uonekane kwamba tumefanya vizuri. Nafikiri ndio itakuwa furaha ya kila mwanamara. Lakini pamoja na hayo, waandishi mmewaona kwa wingi wao, si wengi sana, ni wachache, kwa sababu idadi ilikuwa ni chache na ndio maana wamefika kwa uchache. Kwa hiyo tuna imani kubwa hata hao waliokuja watakwenda wawaeleze wenzao ili waweze kuwaeleza mengine zaidi kuhusiana na hicho ambacho tumekipata kwako.